Haya, mbali na hayo, janga la maafa limekumba ziwa Baringo katika kaunti ya Baringo kwa mara nyingine, huku familia kadhaa, shule, mashamba na hoteli zilizo karibu na ziwa zikifurika maji kutokana na kupanda kwa kiwango cha maji ya ziwa hilo. Haya inafuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo ambapo ziwa Baringo lilivunja kingo zake na maji kufurika kwenye maeneo ya karibu, ukiwemo uharibifu wa miundomsingi kwenye eneo la ziwa hilo. Hali hiyo imesababisha wakazi kushambuliwa na wanyama kama vile mamba na viboko ambao wamevutwa na mkondo wa maji na kukaribia makazi ya wenyeji.
Ni kwenye barabara ya Marigat Chemolingot katika kaunti ya Baringo. Wanafunzi wenye umri tofauti wanaonekana wakijaribu kuvuka barabara iliyofurika kwa usaidizi wa wazazi wao na walezi, huku magari kwa upande mwingine yaking'ang'ana kupita kwenye barabara hizo zilizofurika maji.
Most of the learners came from this side na most of them they are still young. So wakifika hapa wanahofia kabisa. Hata mimi nikiwa mwalimu na mzazi ninahofia sana usalama wao, hasa mambo ya mamba. Juzi kuna mamba ilikula mtoto ya shule.
Kwa hii barabara maji ndani hapo hivi kuna laka kubwa sana yenye hata kama ukijaribu kuvuka kwa kupitia pikipiki inakuwa ngumu kwa sababu ukifika katikati pikipiki inaingia ndani ya maji.
Kilichokuwa awali kitovu cha utoaji mafunzo, utalii na uvuvi, sasa kimekuwa mtego wa mauti, huku wakazi wakiibua wasiwasi kutokana na wanyama kama viboko na mamba ambao wamewalazimu kutotoka kwenye makazi yao.
Ipo wanakujanga mapema sana, kitu saa 1 wameshatoka nje, na inakuwa shida kwa sisi sana. Ukitoka nje unaweza kutana na hippo hapo nje, na crocodiles pia wanafuata hii maji. Maji ikisonga ikivuka bahari, ma crocodiles wanafuata hiyo maji.
Familia, shule, mashamba na hoteli karibu na ziwa hilo yamefurika maji kutokana na mvua kubwa iliyosababisha ziwa hilo kuvunja kingo zake na kuacha wakazi wakikadiria hasara na shule kufungwa.
Kwa sisi wenye tunafanya biashara inakuwa shida sana, sababu unaweza enda soko, ukifika hapa mzigo yako unaangukia maji ama wewe mwenyewe uanguke. Sasa imekuwa shida sana kwa sisi wakaaji wa Loruk.
So tunaomba serikali ya kwamba watusaidie, wafanye kitu naitwa long term plan. Ingekuwa vizuri watengeneze flyover kabisa, ile ya maana, ile haitakuwa na hii mambo.
Hali hii siyo ngeni, ila wakati huu uharibifu ni mkubwa zaidi, hali hii ikidhihiri athari za mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ya kaunti ya Baringo inaahidi kuweka msingi wa ustahimilivu wa jamii ili kuokoa maisha pamoja na familia kutokana na janga hili la mara kwa mara.
Managing the source of the rivers, ensuring that we protect the catchment areas, that protects the rivers from siltation towards restoration of Lake Baringo watershed.
Opicho Chemtai, Darubini Wikendi.